Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya Tech TZ, na leo naenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza wallet yako ya Trust Wallet ambayo inaweza kustore vitu kama vile Bitcoin, Tron, USDT na coins zingine kama hizo. So kabla sijaanza kuonyesha, naomba u join kwenye channel yangu ya Telegram ambayo ndio hiyo hapo. Ukisearch Telegram Tech TZ 100, au unaweza kwenda kwenye link kwenye profile yangu ya YouTube na pia utaikuta hapo, utakuta link ya kujoin Telegram, na pia kwenye description pia nitaiweka link ya group langu la Telegram. Sasa ngoja tuende tukaanza kwenye video, nisiongee sana. Kama unavyoweza kuona ukifungua naam, ngoja niingize password. So ukifungua Binance, ukifungua na Trust Wallet kwa mara ya kwanza itakuletea kama hivi. Yeah, so itakuletea kama hivi. So wewe utaenda kwenye ku create wallet and then utaenda kwenye backup manually, then uta accept hizi zote, then utaenda continue, then utapewa maneno hapa. Sasa haya maneno itabidi uandike pembeni, ndio maana unaona mimi nina peni na kalamu. So peni na karatasi. So utaandika maneno naandika maneno pembeni. Mean, review, grass, click and flow. So baada ya kuandika kama hivyo, utaenda kwenye continue, ambapo utaambiwa sasa uyapangilie maneno kama yalivyokuwa, ambapo neno la kwanza lilikuwa ni useless, then obey, then drill, no, sio obey, then drill, then father, then coach, achieve, flock, mean, review, grass, click na flow. So ukishaandikiza kama hivyo, utaona nakwambia well done. Na nakwambia well done. So akishakwambia well done, utaenda na option ya ku done itatokea. So uta done and then utakuwa tayari umeshafungua wallet yako. Kama unavyoweza kuona wallet iko tayari. So nikitaka kutuma nitaenda hapo, then nikiwa na hela sasa itakuonyesha option ambayo unaweza kutuma. Then nikitaka kupokea nitaenda hapo, then uta search wallet yako, maybe unataka Ethereum, then wallet itakuwa hiyo hapo. So maybe unataka Bitcoin, utaenda, then utaona imekuambia kila kitu. So yeah, hivyo ndio unavyoweza kufungua account ya Binance. Kama umependa video, like, subscribe, comment down below. Pia kama una idea ya video ambayo unataka ni cover, unaweza ukaniambia chini ya kwenye description ni aina gani ya video unataka nifanye, so na nitaweza kukufanyia research na kukusaidia ku post hiyo video. So asanteni sana na kwaheri.